Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Bwana Amar Kibondei, ni mfanyabiashara wa mkoa wa Tanga katika wilaya ya Mkinga, hususan boda. Pia anafanya biashara na Dar es Salaam pia.
Jamani, tusikilizane, tumsikilize mfanyabiashara kutoka Mkinga, Tanga.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Mkinga kwa maana ya boda ya Horohoro, sisi tulikuwa tuna biashara za hoteli, lakini kwa sasa hivi biashara zimeharibika kabisa kwa sababu ya ule mpaka, kwamba labda importation zilikuwa zinafanywa, watu walikuwa wananufaika kupitia unafuu fulani, sasa hivi hakuna, labda mahindi. Kwa hiyo hata biashara zetu za pale zimekufa kabisa. Kwa msingi huo,
Biashara gani za mkokoteni?
hapana, za hoteli, guest house.
Aha, ehe.
Kwa hiyo biashara imeshuka kabisa, tofauti na huko nyuma. Alafu la pili, na biashara zingine Dar es Salaam ambazo ni za bureau de change. Mwezi wa pili mwaka huu Benki Kuu walikuja wakavamia maduka ya kubadilisha fedha, wakachukua pesa zote, wakadai kwamba yani walichukua pesa zile kwa kutumia fomu tu zile ambazo Benki Kuu huwa wanakuja kutukagulia kila mwaka, alafu baada ya siku wiki moja au siku 14 wanatuletea ripoti kwamba kuna makosa haya, utajirekebishaje, au kama kuna kosa umekutana nalo unapigwa faini. Lakini kilichofanyika kwa sasa ni kwamba ni pesa zile maafisa wamezichukua, hakubakiza hata shilingi 100, wakaondoka nazo. Sasa mimi nilikuwa na matawi matano, yakabaki mawili hayajakaguliwa. Mimi nikaenda siku ya pili Benki Kuu kuambia kwamba mimi watu wananicheka kwamba wewe wenzio wamefunga, wewe unaendelea, wewe unajiamini sana. Nikamwambia mimi sina makosa kwa sababu unajua watakagua wanachokitaka wata nani. Nimetoka Benki Kuu nafika ofisini kwangu nikakuta maafisa washavamia, wakachukua kila kitu. Nikamwambia sasa mimi nitaishi vipi? Wakasema hapa hata shilingi 50 sisi tunaitafuta kwa tochi. Nikamwambia mimi na watoto shule na majukumu mbalimbali, taishi vipi, watu wanadai kodi na nini? Akasema bwana, haya ni maagizo.
Kwa hiyo kwa ufupi unazungumza bureau de change zako zimefungwa, ulikuwa na matawi matano, si ndio?
Ndio.
Haya, ehe. Mwingine Pwani.
Naye naongea Pwani.
Eh? Bado tutarudia tena, si bado tupo? Haya, Pwani.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mohamed Kilua, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kilua Group. Mheshimiwa Rais, kwanza napenda nikushukuru binafsi kwa nafasi hii ambayo nimeipata azimu kwa kualikwa kwenye mkutano huu azimu kwa kujadili mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Rais, mimi ulikuja kufungua kiwanda cha Kilua Steel. Wakati umekuja kwenye ufunguzi, mimi nilikuomba eneo la kujenga viwanda vingine, ukaniuliza kwamba viwanda eneo lilo nalo lina ukubwa gani? Nikakwambia na heka 50. Ukaniambia hebu jaza hizo heka 50, alafu taratibu zingine mfuate mkuu wa mkoa, kama umeshajaza unaweza ukapewa eneo lingine. Nilifanya hivyo. Kauli yako Mheshimiwa Rais kwangu ilikuwa ni amri. Nilitekeleza, nilijenga viwanda visivyopungua 4 pale, viko tayari vimekwisha, na vingine viko tayari hata kwa kufungua hata kesho ufunguzi kwa hicho kingine kiko tayari na vingine naendelea kumalizia kujenga. Baada ya hapo niliomba lile eneo lingine la heka 1000 kwa mkuu wa mkoa akatoa utaratibu kwenda halmashauri. Niliomba halmashauri, halmashauri walinijibu na baadaye waliniambia niweze kulilipia. Nililipia bilioni 1 na baadaye nililipa kodi ya milioni 200. Nilifanya hivi vitu vyote na taratibu zote nikawa nimezifuata zinazotakiwa kwenye sheria ya nchi. Baada ya hapo niliendelea kutengeneza utaratibu wangu sasa wa kuendelea na taratibu hizo za ujenzi wa eneo lile la viwanda. Wakati naendelea nikapata tatizo ambalo namshukuru Mungu liliisha. Lakini cha kushangaza ambacho kimenipa ajabu kabisa, katika lile eneo nimeanza kujenga kiwanda cha simenti kikubwa. Wakati naendelea kujenga nikaletewa barua ya kusimamishwa kwamba nisiendelee kujenga hicho kiwanda. Na wakati huo huo kuna viwanda vingine vitano nimeshavileta viko kwenye makontena na vimeshaanza waya zingine zimeanza kukatwakatwa na kuliwa na mapanya. Nimepata barua ambayo naambiwa kwamba nisiendelee na ujenzi wa aina yoyote pale, na ili eneo liko chini ya daftari ya rais, kwamba nisiendelee na uwekezaji wa aina yoyote. Mheshimiwa Rais, binafsi nakuomba na nakuahidi lile eneo uniruhusu niendelee na uwekezaji, na makampuni mengi ambayo nimeongea nao na nimekubaliana nayo. Leo ukiniruhusu mimi kesho naanza ujenzi pale, na nitakupa ndani ya miezi 4 uje ufungue viwanda 10 pale, na viwanda vingine vitaendelea, unaweza kuvikuta 10 au zaidi hata ya 10. Nilijipanga baada ya kupata kauli yako Mheshimiwa Rais ulipotuhitaji wa Tanzania kwamba wakati unazungumza kwamba unahitaji kuingia kwenye uchumi wa viwanda ulikuwa unajivunia kwa sababu una wananchi ambao ni sisi. Kwa hiyo mimi nilishika kauli yako nikatoka na nazunguka nchi tofauti tofauti nikiiuza nchi yangu, nikizungumza kauli ya rais wangu, nikijivunia kwa sababu kauli ya uwekezaji ambao umezungumza uchumi wa viwanda, hata nchi sasa hivi za Afrika wanafanya kimya kimya. Kikauli ambaye rais ameongea kabisa kwa kauli ni wewe Mheshimiwa Rais. Mimi nazungumza najivunia kuwa na rais kama wewe. Kwa hiyo ninachozungumza ni kuombe hichi ambacho nimekianza na nimekuomba, sitokuangusha. Nitajenga viwanda pale na nitajaza pale. Nisipofanya hivyo nipe hata kunifukuza nchi mimi nitoke, lakini nakuahidi nitafanya na ninaweza. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, Rukwa.
Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Dr. Chrisant Majiyatanga Mzindakaya. Mimi nafanya shughuli za kulima na naendesha kiwanda cha nyama. Kwanza kabisa napenda kwa niaba ya wenzangu tunaotoka Rukwa tukushukuru sana, na ufunguzi na maneno uliotueleza yamepunguza sana yale ambayo tungeweza kusema, kwa kuwa mwenyewe unaongoza nchi unaelewa unachokitaka katika nchi unayoiongoza. Baada ya hayo, ningependa niseme mambo mawili yale yanayonihusu mimi mwenyewe kama mwekezaji, siwezi kuyasema hapa. Mimi na wenzangu mkoani tulishatayarisha taarifa na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu atakujalia utafika Rukwa uone tunachokifanya. Kwa leo mimi nitawasilisha taarifa yetu tuliyoandalia kwako. La pili vile vile, mimi katika chumba hiki nafikiri mimi ndio mzee kuliko wote. Nina miaka 77, lakini bado nina akili na hali ya kufanya kazi na wewe mheshimiwa, kwa sababu mimi naafiki unavyoongoza nchi. Na mimi nataka kabla sijakufa niache mfano tena kwako, maana nchi unavyotaka ni sisi tunaotaka kutekeleza. Na nitaeleza tuna mradi mkubwa ambao pia si nitausema kwa sababu mbili. Tanzania kuna watu wamesomea hujuma, wanaohujumu, wanaothubutu. Wakijua wazo lako tu limekwisha. Kwa hiyo nitaficha, ila nitakupa mheshimiwa kitabu cha mradi huo. Ukitekelezwa kila mwaka nchi yetu itapata dola milioni 320 kwa mwaka. Na utakapokuja Rukwa mheshimiwa, na kuthibitishia, nitasema hadharani jambo lingine kubwa nitakalofanya kwa nchi yangu, maana na hali na moyo unatutia moyo. Ila nataka niseme mambo mawili. Kwanza, TIC umeweka kijana mwadilifu sana, ana masikio mawili.
Akielewa jambo halicheleweshi. Katika jambo hili mheshimiwa, uliolisema mwisho hapa la kuwapata mabilionea, mabilionea hawezi kupatikana bila mpango wa serikali yenyewe. Lazima kuwe na maandalizi madhubuti. Na thubutu kusema mbele yako mheshimiwa, mimi nifanya kazi na Mwalimu Nyerere au akina Mengi ambayo tumelia wote, tulimwandaa Mengi, alianza kutengeneza choki na kalamu, tukampandisha mpaka hapo alipofika. Na duniani mheshimiwa, hakuna tajiri, tajiri ni serikali. Kwa kalamu yako mheshimiwa, kwa kalamu au kalamu ya waziri, mwekezaji atafanya kazi. Wala si watu wote wanataka fedha ya serikali, lakini wanachotaka ni maamuzi kwa wakati. Tumeshuhudia mheshimiwa unavolia na kulalamika kuhusu urasimu. Bado ni tatizo, urasimu ni tatizo. Hakuna maamuzi ya wakati, yanatuchelewesha. Nashangaa leo mimi niko tayari hata kutoa ushahidi, hata tukiandika barua hawajibu wanaohusika, hata kwa acknowledge tu kusema tumepokea barua yako hawajibu. Ukipiga simu kufuatilia mambo yale wanakuambia mzee, leta nakala. Sasa hii kitu inatisha mheshimiwa, na jambo hili mimi naomba nilisema. La pili ambalo naomba uniwie radhi pia niseme, lakini lina maana. Duniani sisi mwalimu alitufundisha, alisema duniani binadamu anatakiwa angalau ajitahidi kulijua jambo moja mia kwa mia. Ni kosa kwa binadamu kila kitu kukijua roborobo au nusunusu. Mimi ukiniuliza mheshimiwa, naweza kama tungekuwa sasa hivi hapa tunataka kuchagua mtu mmoja wetu ambaye ana hakika ana jambo halifanyagi nusunusu, wewe utapata kura nyingi mheshimiwa za ujenzi wa miundo mbinu. Iko ndani ya damu yako, na hilo wala hakuna mtu atalibishi. Mimi ukiniuliza mheshimiwa, uliza mikoa yote niliyopata kazi, sifa yangu ni kilimo, na mimi nalima hasa, silimi kwa kubabaisha. Sasa tunataka na mawaziri mheshimiwa, hawa kila waziri uliyempa wizara achague ni jambo gani atailetea sifa nchi, achague moja tu, maana hawezi kufanya yote saba. Pili, mheshimiwa, naomba niwe radhi, mimi nimekuwa katika bunge miaka 44. Wizara ambayo inaiangusha nchi tangu tupate uhuru ni kilimo, hamna kitu. Kiongozi wetu umeshuhudia mwenyewe vituo vyote vya kilimo. Kilimo ni sayansi, kilimo sio hotuba. Huwezi kusema mahindi oye yakawa, lazima yalimwe tena kitaalamu. Taasisi zote za utafiti katika wizara hii ya kilimo zinakufa, na ushahidi ni Uyole Mbeya. Uyole ilikuwa inawika, leo ni tabani. Sasa kilimo kitaendeleaje? Kwa mimi naomba kilimo waamke, huyu waziri mpya amke. Mimi nishamwambia niko tayari kumshauri, na hao vijana wako wakubali wazee wape ushauri. Mimi sijazeeka, naweza kusaidia bado, wala siombi kazi, Siombi kazi kwa mtu mimi, natasaidia, maana mimi napenda unavyoendesha nchi. Kuhusu mkoa wetu mheshimiwa, tunaomba niseme, mimi siwezi kujificha, mimi ni CCM. Maana mtu hufichi chama chako na itikadi. Ununuzi wa mahindi Rukwa ni siasa, hata Mbeya ni siasa. Kwa hiyo maadamu mheshimiwa tutafutia masoko makubwa ya kuuza mahindi, tunaomba serikali ndiwe mstari wa mbele wa kununua, kwa sababu ukiachia wafanyabiashara wataumiza watu. Bei ikiwekwa ya serikali wote tunafuata hiyo. Kwa hiyo tunaomba katika jambo letu kupongeze sana sana, na serikali ichukue jukumu. La mwisho ambalo ningependa kulisema mheshimiwa, hili jambo si dogo, lakini naomba wanaofanya biashara msichukie.
Mimi sijawahi kununua chumvi na kuuza chumvi. Mimi nauza ninachozalisha. Juhudi za nchi, mheshimiwa, mnaoiongoza za kujenga miundombinu, faida yake itaonekana kesho, haiwezi kuonekana leo. Kwa hiyo tunaomba fedha za kigeni zitumike vizuri. Kwa mfano mheshimiwa, kwa nini tuagize viungu vya maua kutoka nje? Viungu vya kupandia maua. Vijana wako wanatengeneza viungu, pita kila barabara, viungu vizuri. Watu wanaagiza viungu kutoka nje. Pili, mheshimiwa, mimi ni shahidi, mtu yote akija kwangu, hata ofisini kwangu, natumia maua ya Mungu, situmii maua ya bandia. Tuache kutumia fedha zetu vibaya kwa kazi mnazoifanya za kutumia fedha ya kigeni. Kwa nini tuagize maua ya bandia kutoka nje? Na maua yamejaa Arusha. Kwa mimi naomba tuokoe fedha za kigeni mheshimiwa, kwa matumizi angalifu. Vile vile naomba tuchague kazi gani wageni wafanye na Watanzania. Ili jambo linafanyika dunia nzima. Empowerment ianze kwa wananchi wako mheshimiwa. Utajiri wa kweli unaotafuta baba wa nchi uko upatikane mikononi mwa hawa Watanzania. Wageni watabeba pesa zitatoka tu. Kwa lazima viwanda vipate tafsiri. Nani wamiliki wa viwanda? Maana unasema baba kwa mngependa wa milionea. Sasa milionea lazima waandaliwe na serikali.
Haya mzee, malizia malizia, unajua tumekuacha muda mrefu kwa sababu na miaka 77.
Baada ya hayo mheshimiwa, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana mheshimiwa.
Haya, Dodoma. Asante sana mzee Mzindakaya.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.